Kwa zaidi ya siku 3 sasa, jamii hizi mbili zimekabiliana kwenye misitu na mabonde ya vijiji katika maeneo tofauti huko Narok Kusini, kila aliyeumizwa akilipiziwa kisasi na jamii yake hadi kuelekea kwa vita hivyo kuchipuka kwenye mpaka wa kaunti za Nakuru na Narok kwenye eneo la Tegat na Olenguruone. Taswira ambayo sasa inazidi kuharibika kila giza linapoingia. Vita hivyo viliaminika kuanza baada ya ng'ombe mmoja kuibwa katika kijiji cha Oloorswa, Narok Kusini. Hali hiyo ikiwa sawa tu na jinsi vita vya mwaka wa 2018 vilivyoanza katika eneo la Narok Kusini na kuenea hadi kaunti ya Nakuru. Ila kulingana na George Natembeya, mratibu wa bonde hayo ambapo jamii hizo mbili zinaishi,
Ambao labda wanafikiri kwamba wanaweza kuleta fujo ili labda wapate mashamba ama watoe wengine kwa mashamba. Hiyo dhana lazima uiondoe kwa vichwa, maana itakuja kufanyika. Is basically the waste of time.
Natembeya anasisitiza kuwa vita hivyo ambavyo vilishuhudiwa katika eneo la Olposimoru ambapo vijana wanne walifariki haikutokana na wizi wowote wa mifugo, jambo ambalo linaonyesha kuwa kuna zaidi linaloendelea kati ya jamii hizi mbili.
Kuna wanasiasa pia ambao wamekuwa wanakuja sehemu hiyo. Wengine wanajifanya kwamba wanaleta chakula cha msaada, wengine wanaleta barakoa huko, lakini unapata mtu anakuja kwa area kama hiyo ambayo iko cosmopolitan, lakini analetea jamii moja tu, na ile mambo ambayo wanaongea sehemu hayo sio mambo mazuri. Ni kusema kwamba tutapata hii, tutapata constituency ama utapata kitu fulani tukitumia mambo ya nguvu na kumwaga damu.
Hapa tu tuone nyinyi haraka haraka.
Jamii za Wakipsigis na Wamasai zimekuwa zikimiliki maeneo hayo ya Olposimoru, Olenguruone na Kuresoi kwa muda mrefu sana, ila tangu mzozo wa ardhi wa Mau kushuhudiwa, kumekuwa na utata kati ya jamii hizo mbili kuhusiana na walioathiriwa kupewa makao mbadala, kila jamii na viongozi wao wakitaka mahitaji yao yashughulikiwe. Na vita hivyo vikizidi kusajili majeruhi kila kuchao, mikakati imetolewa na idara ya usalama.
Kila mwanasiasa akae kwake, na ukitaka kwenda kwa mwenzako, hata courtesy demands uongee na mwenzako, mwambie mimi nataka kutembelea jamii yangu, ama nataka kuja, kuna jambo ninataka kutekeleza, lakini unasemaje?
Utapata watu wanapiga nduru from all over the place. So unapata inaleta hali ya taharuki sana. Na wale ambao wanapiga nduru ni wanaume. Sijui kwa nini wanaume ilifika zuani wanaanza kupiga nduru. Mwanaume anapiga nduru kabisa. So mambo ya kupiga nduru pia, hiyo mambo going forward hatutaki mambo ya kupiga nduru kabisa.
Aidha, viongozi wa kidini na kisiasa wanataka jamii hizo mbili kutafuta mbinu za kutatua matatizo yao bila fujo.
Hakuna haja yote mtu kwenda kuchoma nyumba ya mwingine ama kulipiza kisasi, kwa sababu unajua sasa ukilipiza kisasi, sasa serikali itachukua hatua yake.
Huku maafisa wa polisi wakiendelea kushika doria katika maeneo yenye hatari, huenda maafisa kutoka vitengo vya GSU, RDU na STU wakatumika kurejesha amani, hii ikitokana na ulegevu wa maaskari walioko huko kudinda kuwachukulia hatua watu ambao wanaendelea kumiliki na kubeba silaha zao hadharani licha ya serikali kupiga marufuku jambo hilo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.